Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. It is another day, wonderful day. Tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa tuweze kuangalia mishono mizuri kabisa, mishono konki, mishono classic ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono inayotoka aina mbalimbali za vitambaa, vitenge, mishono ya stara, mishono ya kawaida, mishono ya simple dresses, mean dresses, abaya, kaftan, kiara, kimono, yani aina zote za mishono ambazo nazitaka zipo hapa ndani ya TZ Fashion. Unachotakiwa kukifanya ni kuweza tu kubonyeza alama ya comment au like au share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Baada ya kusubscribe channel hii, basi utakuwa unapata mishono yetu mizuri kila tunapokuwa tuna upload video. Hivyo sasa tuende moja kwa moja tukaangalia mishono ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, na tunaanza na mishono yetu mizuri kabisa ya koti ambalo limeweza kuchanganyiwa na kitambaa plaining na jinsi muonekano wake. Tukianzia kama hiyo koti ambayo imechanganywa na kitambaa cha plaining, ni mshono mmoja amazing na mshono mzuri sana. Hapa tunamzungumzia Priscilla pamoja na mume wake wakiweza kupendeza sana katika muonekano huo wa hilo vazi. Lakini bado tuna mishono mingine kama hiyo hapo, bado tunaongelea Priscilla pamoja na mume wake wameweza kupendeza sana katika muonekano huo wa hayo mavazi. Tukienda katika mavazi mengine kama mfano vazi la wedding, hilo hapo rangi nyeupe, lesi imeweza kutawala, kilemba kimefungwa vizuri, makeup ni nzuri ya kupendeza sana. Pia kuna mishono mingine ya blue color kama hiyo hapo, vilemba vimefungwa kwa kufungika, vimefungwa vikatulia. Kwa hiyo inamaanisha kwamba TZ Fashion hatuna mambo madogo, bali tuna mambo makubwa ambayo mambo hayo yataweza kukufikisha kwenye pale ambapo unapataka. Mishono mitamu, mishono konki, mishono trending, yote ipo hapa. Halafu siri ya TZ Fashion ni kwamba hatuchagui wala hatubagui. Tunachokifanya ni kuweka mishono mizuri tu, iwe ya watoto, iwe ya wakubwa, tunaiweka hapa. Maana ni bandika bandua. Kila siku mishono mipya inatoka na sisi tunaiweka hapa. Hatunaga kazi mbovu. Tunachokifanya ni kuweka tu mishono mizuri ili muweze kuenjoy na kufurahi video zetu ambazo tunaziweka hapa. Mishono ya stara tunaweka hapa, mishono ya wedding ipo hapa hapa. Sasa nataka tuzungumzie kuhusiana na design mpya kabisa ambayo imetoka, ni hiyo hapo. Na hapa nimeweza kuweka design hii kwa muonekano wa tofauti. Tumeanza na ile ndefu, tumekuja na hiyo fupi. Hiko ni kitambaa, then tunaona tight kwa mbali, tunaona imeweza kufungiwa. Mshono huu hapa ni mshono pambe na mshono classic ambao umeweza kutoka ndani ya wiki hii. Tunaianza leo siku ya Jumatatu. Kwa hiyo huo ndo mshono ambayo umeweza kutrendi Jumatatu ya leo. Kama hivyo ambavyo tunauona ni mshono mmoja mzuri kweli kweli. Ni mshono ambao mimi mwenyewe umeweza kunifikisha. Na hiyo ndio mishono ambayo imetoka ndani ya wiki hii. Bado tuna mishono mingine kama mshono wa batiki kama huo tunaona hapo. Hiyo ni batiki moja nzuri sana na ni free size hiyo nguo ambayo mtu yoyote anaingia, anavaa na anapendeza na anatoka sehemu yoyote ambayo anajisikia kutoka, anaweza kutoka na akaenda akapendeza sana. Lakini pia kuna aina ya mishono mingine ni mizuri kweli kweli. Kama aina huo wa mshono, aina hiyo ya mshono nimeweka mbele, lakini pia nikasema hapana, lazima niweke na nyuma. Muonekano wake wa nyuma uko hivyo, una zipu, una mpasuo. Kama mnaona vizuri hapo kuna zipu na mpasuo. Muonekano wako ni mzuri na wa kuvutia sana. Lakini bado tunaendelea na mishono mingine, mpendo wangu usiondoke. Kuna mshono huo hapo wa wedding Ni mzuri sana na unapendeza sana. Ukiangalia styling zake, ukiangalia muonekano wake, hiyo dress jamani, main dress lakini ni moja nzuri sana na muonekano wake ni mzuri. Huo hapo mwingine huo jamani ni uzi mwanzo mwisho. Sijui ukafikiri kama hicho ni kitambaa mpendwa, huo ni uzi. Huo pia ni uzi umefumwa na mwanamke, kafuma huo uzi na ameweza kutuletea hapa. Kwa hiyo vipenzi vyangu, utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa yani unajifunza mambo mbalimbali kama hiyo kugundua kama kuna uzi una designiwa, lakini mishono ya wedding na mishono ya aina mbalimbali kama mishono ya ofisini tunaweka hapa, na mishono kadha wa kadha, mishono mbalimbali ambayo ina trend ndani ya dunia tunaweka hapa. Kwa hiyo wewe fuatilia tu TZ Fashion, usipitwe na mishono yetu, ni mizuri na inapendeza sana. Nataka sasa tuanze kudiscuss mishono ya rangi nyeupe, mshono kama huo hapo. Hivyo ni vitambaa vitatu vimeweza kukatwa, juu lesi, katikati kimebana, chini ni mwamvuli au tunaweza tukasema kwamba ni solo nzuri na ya kupendeza. Hiyo ni simple jamani, hiyo ni simple, mikono ya kawaida. Mimi nimependa kiatu. Kiatu kizuri sana, kina muonekano mzuri sana. Hiyo ni simple jamani, hizi ni nguo za kawaida sana, ni simple hata kwenye kushona, hautumii kelele nyingi. Ndani ya dakika 10 tu umemaliza kushona. Mafundi tunaelewa, tukipata nguo zile nguo ambazo tunazionea, kuna nguo fulani hivi ukipewa ndani ya dakika 10 umeshamaliza. Nguo fulani hivi ambazo hazinaga kelele, kama mfano wa aina ya nguo fulani hivi unakuta hazina kelele, lakini kama hiyo inabidi uanze kutulia, ujue jinsi ya kuidesign, ujue maua yake yanakaaje, ujue vitu vyake vinakaaje. Aina nyingine, mama kijacho huyo hapo bado hajapoa, amekuja hapa ndani ya TZ Fashion. Mtindo mwingine ndo kama huo, kilemba kimetulia, muonekano umetulia, skirt na blouse imetulia sana. Lakini kuna the best dress ambayo mimi mwenyewe nimeipenda sana. That dress, jamani, hii dress ni nzuri. Ukiishona unatakiwa kukaa, kutulia, uishone vizuri kabisa. Simple dresses ndo kama hizo, hazinaga mambo mengi, mambo yake ni kimya kimya, kidogo kidogo tu tayari tumemaliza. Kwa hiyo hazinaga mambo mengi, hazinaga kelele, muundo wake ni wa kawaida sana. Tukienda na hiyo dress yetu ambayo ni nzuri, muonekano wake one color, tumeweka tu na kiua kidogo tu hapo ili tu kuvuta mvuto wa hiyo nguo hapo, ili tu iwe na muonekano mzuri, ipendeze. Basi kuna hiyo nyingine hapo tayari tumeshaielezea. Hiyo nguo ni batiki kwa faida wale wageni. Hiyo ni batiki na tayari mishono ya batiki nimeshaielezea, ipo nyuma ya video, tayari tumeshaiweka hapa. Kwa hiyo mimi sina la ziada vipenzi vyangu, nawapenda sana. I love you all. Bye bye.